Shika sana ulicho nacho, shika sana ulicho nacho, shika sana ulicho nacho. Bible iko inaongea kwenye kitabu cha Ufunuo sura yake ya 3 mstari wa 11. Na nimependa nikupe huu ushauri sababu mara nyingi watu tunakuwa tunajisahau, watu tunakuwa tunapoteza kama vile ni kupoteza ufahamu, na inafanya ya kwamba vile ambavyo Mungu ametupatia, watu ambao Mungu ametupatia, pale ambapo Mungu ametuweka, tunashindwa kufurahia, tunashindwa kuishi vizuri na vile vitu. Sababu gani? Tunashindwa kuvishika vizuri. Sikia nikwambie, kupata kitu ni sehemu ya kwanza, lakini kukitunza kitu ni ndio kazi. Yaani kupata ndoa inawezekana, lakini kubaki kwenye hiyo ndoa ni tatizo. Sababu watu wengi akishaingia kwenye ndoa anaona kwamba nje ni pazuri kuliko ndani ya ndoa. Mtu mwingine akipata kazi, amehangaika kupata kazi, lakini baada ya kupata kazi anaanza kuona kwamba ile kazi haimfai, ni kazi ya chini, haimlipi vizuri. Lakini nikwambie, ukiacha hiyo kazi, ukifukuzwa kwenye hiyo kazi, utaelewa ya kwamba kupata kazi ni kazi kuliko kuwa na kazi yenyewe. Yaani ndio maana niko nakushauri, shika sana ulicho nacho. Usifikiri ya kwamba kuna kizuri kuliko kile ambacho uko nacho. Narudia hivi kwamba usifikiri na toa kwenye akili yako kwamba kuna kitu kizuri kuliko kile ambacho uko nacho leo. Yaani yule mume ambayo Mungu amekupatia, usiwahi kufikiri kwamba kuna mwanaume mwingine yoyote duniani ambaye anamzidi yule mume wako. Hayupo. Na we mwanaume usifikiri ya kwamba kuna mwanamke ambaye anamzidi huyu mke wako. Yaani ndo mzuri na ndo anakufaa kuliko wote ambao wako duniani. Sababu watu wengi, ukiangalia watu wengine, ukiangalia wa nje, ukiangalia mke na mume ambao wanapita njiani, wengi wanakuwa nafikiria kwamba wale ni wazuri, wale wanapendeza, wale wanaishi vizuri, huyo mwanamke ana enjoy, mume wake anamtunza vizuri, huyo mwanaume mke wake anamtunza vizuri. Unafikiri hivyo na unaweza ukatamani hata kwamba ingekuwa mimi kwa nafasi ya ule mwanamke. Hey, acha nikwambie, usiwahi kuweka hiyo akilini mwako. Yaani hata kama Mungu akisema kwamba dunia ianze upya, yani ufanye tena choice, na kushauri ya kwamba usiwahi kufikiria kwamba utachagua mwingine. Chagua yule yule uliye naye, sababu hakuna mzuri, hakuna anayekufaa kuliko yule uliye naye. Shika sana ulicho nacho. Yaani ukielewa au ukitambua namna ambavyo watu wengine wanakuwa na tamani, wanakuwa wanakutamani wakikuona, wanakuwa wanatamani hiyo nyumba yako, wanakuwa wanatamani hiyo kazi yako, wanakuwa wanatamani hiyo position yako. Ukielewa, utaacha kutamani vya nje, utaacha kutamani vya watu, utaacha kufikiria kwamba kile cha kwako sio kizuri, kitatoka akilini mwako. Ukielewa tu namna ambavyo watu wengine wanakuona, watu wengine namna ambavyo wanakufikiria, utajitambua vizuri. Kwa hiyo shika sana, tena narudia, shika sana ulicho nacho. Huyo mwanaume uliye naye mshike vizuri, ukimpoteza utalia, utajutia maisha yako yote. Ule mwanamke uko naye Mungu amekupa yeye, yani ukimpoteza hutakaa kufurahi maisha yako yote. Hiyo kazi unayo, wewe unaiona bure. Hey, acha nikwambie, iache, ipoteze, alafu utaniambia kesho kwamba umeteseka namna gani kupata kazi nyingine. Na usifikiri kwamba ukipata mwingine kwamba atakuwa bora kuliko yule ambaye uko naye. Atakuwa mbaya zaidi, atakuwa mbaya zaidi kuliko yule ambaye uko nafikiria ni mbaya leo. Kwa hiyo badilika tu, toa kwenye mind yako kwamba kuna kizuri kuliko kile ambacho uko nacho. Kishike vizuri, kitunze vizuri, maintain hiyo nafasi yako hapo Mungu amekuweka. Jitahidi sana, omba Roho Mtakatifu akusaidie kwamba nisipoteze, nisipoteze. Yaani ongezea zaidi ya vile ambavyo uko navyo, lakini usitarajii na wala usiwahi kufikiria kukiacha, kukipoteza. Sababu mwingine akikishika, hey, Bible iko nasema usije ukanyang'anywa, asije mtu akakunyang'anya. Ukinyang'anywa, hey, utateseka sana, utapigika. Shika kabla hujapigika, tunza kabla hujakosa. Tunza, tunza, tunza mahusiano yako vizuri, tunza yule mtu wako vizuri, hiyo kazi itunze vizuri. Pale ambapo Mungu amekuweka, usifikiri kwamba kuna mahali pazuri, oh, kuna nzuri kuliko hiyo. No, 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 no. Shika sana ulicho nacho na Mungu atafanya tena zaidi ya yale ambayo amefanya. Ubarikiwe na Bwana Yesu, nakupenda sana. Amen.